Wapendwa, habarini za asubuhi. Ni matumaini yangu kwamba mmeamka salama na mnaendelea vyema na harakati za hapa na pale kwenye maeneo yetu ya kazi, maeneo ya kutafuta riziki kwenye biashara na kwingineko. Nadhani juzi niliacha assignment kwa kwenu kwamba nilitaka mwende muangalie mwondoko wa Bitcoin pamoja na mwondoko wa Pi au coin zinginezo, na bila shaka mmeona, kwa sababu Bitcoin kwa jana na leo mpaka sasa haijavuka 104,000 kwenda 105,000. Kwa hiyo ile spidi mliokuwa mnaiona previously kwa zile siku ilikuwa ni spidi iliyotokana na mwondoko wa Bitcoin. Bitcoin ilikuwa inakimbia sana na tulipredict huenda ingeenda kwenye 110,000 this week, even though we are not sure, ni predictions. Kwa hiyo wiki bahati nzuri haijaisha, ndo kwanza tuko siku ya leo nafikiri ni Jumatano bado. Kwa hiyo tunategemea huenda ikaenda mpaka 110,000. Kwa hiyo ikienda tu na hizi coin zingine zinaifuata, jamani wapendwa, eleweni. Kwa hiyo kama mtu amezinunua Pi zake za dola 100, za dola 50, it's just okay, zihifadhi, kaa nazo tu, usiziuze, usiingie tamaa kusema mbona imepanda imefika 11, wewe ziache tu, zitakuja kukusaidia miaka inayokuja huko mbele. Ehe, lakini bado sisi tunataka ile stable coin ndio tunayoitaka ya dola 314,159, ile tuliyoipambania sisi wenyewe kulingana na maelekezo ya white paper kwamba bei tunaamua sisi community, sio core team. Na kwa sababu sisi ndo tunaamua, huenda kwa mtazamo wangu, huenda tuliamua bei ya chini ambayo Kokales mwenyewe anaona bado kulingana na gharama ambazo wameziingia. Lakini kitu kingine ambacho tunataka kuzungumza asubuhi hii ni kwamba moja ya miradi mikubwa sana ambayo mtu yeyote asingeukosa, moja ya miradi mikubwa ambayo mtu asingeukosa, kwa maana kwamba baadaye anaweza akaanza kujutia endapo huu mradi aliufahamu. Wale ambao tulifahamu Bitcoin miaka hiyo na tulikuwa na uwezo nayo, mimi nakumbuka wakati nafanya mambo ya trading mwaka 2017, 18, Bitcoin ilikuwa chini tu, ilikuwa chini kabisa, ilikuwa yani ya kawaida sana. Na ninakumbuka kuna coin fulani nilinunuaga, ilikuwa sio coin gani, nilinunua mwaka 2019, nilinunua kwa shilingi 12,000. Shilingi 12,000, na yenyewe sio kwamba nilinunua, actually I swapped. Wakati huo Binance niliswap kwenda kwenye ile coin, na nilikuwa sijui mambo ya kufuatilia, sikusoma wala sikufanya chochote, lakini kale ka coin bwana, mwaka 2022 kalinipa mimi 1.5 milioni kale ka coin, na sikakumbukage. Nilikuja nikakakuta, nikakafuatilia, nikaona kumbe kako kwenye majira yake sahihi ya watu kupata hela. Ukidelay baadaye wenye mradi watakadump. Kwa hiyo na mimi nikachukua changu mapema 1.5 milioni. Baada ya hapo ilipita kama miezi mingapi hivi, nikaja kukafuatilia nikakuta kako dislisted kwenye Binance. Unaona, kalinipa mimi hela, lakini nilinunua shilingi elfu kumi na ngapi? 12,000. Kwa hiyo haya mambo yapo, na kwa mantikio nachotaka kusema ni kwamba ninajua kuna watu hawawezi trading na wangetamani kupata fursa, lakini kuna watu ni wapigaji, wamewapiga sana. Mtu anakupa coin za gold ambazo zilishafika hatua ziko kikomo cha nani cha kupanda, lakini mtu anakupa. Kuna mtu mmoja nafikiri ni kama wiki moja imepita hivi, aliniambia nilikagua akaunti yake, amehold coin kadhaa ambazo ameweka dola 1,000 na kitu hivi, lakini cha kushangaza akaniambia mtu aliyemchambulia zile coin amemtoza dola 200. I say ni kazi yani, alafu coin alizomchambulia haziwezi kumpa faida. Yani in short amempa coin ambazo yeye ataendelea kumtumia, kwa sababu mwaka ukipinduka atamwambia unataka kuna coin mpya bwana, nimechambua, nipe dola 200. Sasa not good wapendwa. Yani kama kuna watu kwenye group ambao mnafanya hivyo, sio kiwango kizuri cha utu. Kwa hiyo sasa, kwa mantikio, kwa sababu najua kuna watu trading hawata sio vitu vyao, lakini wana mitaji mizuri. Yaani unajijua una mtaji mzuri, una mitaji mizuri ambayo wewe unaweza kuwekeza, una dola. Mimi hapa namaanisha kuanzia dola 1,000 na kuendelea mbele, tunaweza kuelekezana. Nafikiri nitaandaa sheet ya coin kadhaa ambazo mnaweza kuhold. Hapa sizungumzii wenye mtaji wa dola 50.
Sizungumzii watu wa mtaji wa dola 500, hapana, hata au wa 1000, yani just basi tu. Mimi nazungumzia watu ambao wana mitaji, au nitawapa sarafu kadhaa ambazo wanaweza kuhold, lakini nikiwa nina uhakika kuja kufika Disemba watapata fedha. Kwa hiyo nitawapa zihold sasa hivi nitakapokupa, ikifika mwezi wa 11, mwezi wa 12, mwezi wa kwanza 2026, 2020, mwezi wa 4 wangapi, nenda kauze. Kauze coin zako zitakupa faida. Yaani kama umeweka dola 1000 nina uhakika utapata 1000 nyingine. Kama umeweka dola 2000 na uhakika utapata 2000 nyingine. Wewe wa 100 akafanye mambo mengine, unless nikipata zile za watu wa dola 100 nitawapeni pia wale watu wa dola 100, dola 10, dola 20, kwa sababu sikiliza, unajua biashara ya cryptocurrency it's just business, na kama it's business, it needs people who can study hard, watu wanaweza kujifunza wakaelewa. Sio kila coin unaweza kuihold. Mtu ana hold sasa hivi coin kama Pepe. Unaona hold coin kama Pepe, usitegemee kwamba itakupa faida, kwa sababu Pepe ilishavunja zero kadhaa. Unaye hold Shiba, Shiba Inu, Shiba ambayo imeingia mwaka 2020 ilishavunja maziro ya kutosha, ikawapa watu wengi utajiri na wakaondoka. Tanzania hawapo sasa hivi, wako Dubai, wako Canada, wako wapi, wako mataifa ya watu. Hiyo Shiba haiwezi sasa hivi kuvunja hayo masifuri unayoyaona hapo kirahisi rahisi, kwa sababu ilishafika hatua ambayo inahitaji new investments. Sasa kama there is no new investments, bado ina mtaji ule ule, ina mtaji ambao ni wa kawaida. Aha, tulia kwanza. Kwa hiyo nitatafuta coin ambazo zinaweza kuwasaidieni, nitawapeni hizo coin mwende mka hold. Ninaamini zitawasaidia, yani I'm much sure. Nitaziandaa tu kwa muda kama wiki moja au wiki mbili, taratibu nitakuwa nachunguza taratibu coin fulani, then nitawapostia hapa. Wale wa kuhold mwende mka hold, ambao mna mitaji, yani nazungumzia wale ambao mna mitaji alafu you are much busy, hamna muda wa hiki na kile, mwende mka hold, mtakuja kunishukuru baadaye. Ehe, lakini kitu kingine, mimi siwezi kuacha fursa ambayo naona mtu inaweza ikamnufaisha. Kwa hiyo mimi kwa sasa mtu asiniulize miradi mingine ambayo mimi kwa kweli, eti mtu sasa hivi ananiuliza mimi Delta. Delta imekuja hii hata mwezi nadhani haijamaliza. Unaniuliza mimi coin kama Delta niifuatilie yani ya nini? Niifuatilie kwa ajili gani? Kitu kingine, hebu modernize yourself wapendwa, modernize yourself. Sio kila coin uchimbe. Yani kuna mtu ukishika simu yake mpaka unaona ni nzito, maana anachimba makoini mengi, ana makoini kama 100 anachimba, mara anagusa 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 anagusa, yanamharibia bando tu, yanamharibia na simu. Sikiliza, kuchimba coin kwenye simu zinaharibu pia simu kabisa, zinachemsha simu, simu inachemka kama hujajua, kwa sababu sio kila coin inatumia low capacity ya chaji ya simu, nyingine zinakula umeme sana wa simu. Sasa kama hujui, hivi vifaa vya umeme vina umeme ndani yake, vinatengenezwa na umeme. Kama hujawahi kusikia umeme wa magari, umeme wa simu, umeme wa redio, umeme wa nini, hivi vifaa vyote vinakuwa na umeme ndani yake. Sasa ikitokea inakula sana huo umeme, ina hit simu na simu inaweza ikabust. Yaani unaweza ukashangaa simu imevimba, betri limepasuka, imevuja au imelipuka. Sasa sio kila coin mna mine, yani mpaka simu zinakuwa nzito. Mine coin chache. Mimi kwa sasa miradi ambayo ninaikubali 100% sasa na watajieni. Pi ni namba moja. Yaani sio kwangu mimi tu, ni dunia nzima. Pi it's the first one. Ukitoka kwenye Pi being the first one, kuna miradi mingine, kuna Cryptex ni mradi mkubwa, yani whether wewe unataka au hautaki. Unajua kuna mtu ukimwambia crypto anasema huo ni utapeli. Ni wewe tu maarifa yako madogo. Yani kuna kitu kule kwenye cryptocurrency tunakiita do your own research, DROI. Tunakiita hivyo. Fanya utafiti wako. Chimba unavyochimba, tafiti uele, nenda unakoweza kokote, tafuta staking, yani DeFi, kitu kinachoitwa DeFi sio kitu cha kitoto. Kwa hiyo Cryptex ni namba 2. Uwe unataka kuwekeza dola zako 100 hutaki, utajua mwenyewe. Lakini kwa yule mwenye akili timamu ataweka, kwani dola 100 ni shilingi ngapi? 200,000, 288,400. Nayo ni hela ya kusema kwamba mimi bwana, kwani ukikaa nayo hiyo 200,000, 300,000 tuchukulie, ukikaa na hiyo 300,000 unatumia miaka mingapi? Actually hamna maana. Ehe, lakini coin ya tatu ambayo mimi Ninaiamini, ila hata kama bado haijaingia kwenye mchakato, haina michakato mikubwa, ni Sidra Bank, kwa sababu ile ni coin ya benki ya Sidra, ile benki ya Kiarabu. Kwa hiyo kama ulikuwa unaichimba, ichimbe kabisa kwa moyo na kwa utashi, kwa sababu ni coin ambayo ina mpango na ina mkakati. Na niliwahi kuzungumza kipindi fulani nikawaambieni kwa habari ya hizi nchi za mashariki na nchi za kule magharibi na mashariki ya kati, namna walivyokuwa wamekubaliana last year coin za kutumia ikiwemo XRP. Kama mnakumbuka nilieleza hayo mambo kipindi hicho. Lakini ukitoka kwenye Sidra Bank kuna coin nyingine ambayo tunaitegemea itafanya makubwa kulingana na status. Sina hakika za 100%, lakini kulingana na status ya wenye mradi inaitwa X365 AI, ile ya watu wa Ulaya. Ile coin itafanya the best kwa sababu walioko kwenye ule mradi ni kama Pi tu. Kama unavyoona kwenye Pi waliopo fund yao, yule mama ambaye ni mmiliki wa Pi, kama unavyomuona status yake alionayo, na mkuu wa teknolojia Kokkalis status alionayo kwamba aliwahi kushiriki kwenye coin hii, alishiriki kwenye masuala ya Binance kwa sababu mtu wa Binance ni mwanafunzi wake, ameshiriki kwenye OKX kwa sababu OKX ni mwenzake tu, ameshiriki kwenye Bitcoin yenyewe alikuwepo. Sasa status, kuona status ya watu ambao wako kwenye mradi huo wa 365 AI ni status kubwa ambao wameshashiriki kwenye miradi mingi ya teknolojia na miradi mingi ya masuala ya cryptocurrency ya Web3 development. Kwa hiyo ni moja ya miradi mikubwa. I cannot guarantee you about Ruby. Hapana. Siwezi kuwa guarantee kwa habari ya mradi wa Ruby. Hapana. Lakini kama unauchimba, chimba ukiwa na precautionary ya kutosha kwamba unachimba ukitokea umetokea, usipotokea basi, kwa sababu ule mradi haujakaa kimkakati, haujakaa vizuri, hawajajiweka vizuri, hawajajibrandi vizuri. Lakini siwezi kukushauri kwa habari ya B. Kama unachimba, chimba tu, lakini sio mradi mkubwa tu search ambao watu wanataka kuupa status kubwa. Ndo hayo mambo ya MemeFi, ndo hayo mambo ya ilikuwa inaitwa nini ile Royal sijui ni nini Empire. Ndo mambo hayo, unachimba vitokeni, yani sio sarafu, hazina blockchain, hazina nini, unachimba chimba tu, mwisho wa siku unaishia $2. Yani Sipeni watu wamechimba Sipeni, mtu anaishia $2, $1, alafu just you have lost your bundle mwaka mzima. Alafu hiyo $2, $1 wameenda kulist kwenye Bitmart. Alafu kule kwenye Bitmart huwezi kuswap wala kutransfer isipokuwa sarafu iwe inafika thamani ya $5. Haya, Sipeni walichokupa hakifiki $5. Maana yake hata hiyo $4 kama unaiona $4.2 hauwezi kuitransfer, hauwezi kufanya chochote, na ule na kile kinacheza kila siku inashuka bei na hawajafanya any investment, wanaishia kujitetea tu kwenye mitandao. Sasa ulipoteza muda, ulipoteza muda. Ile tap swap, si tap swap. Yaani coin imeingia sasa hivi, kesho ilishakuwa dumped. Sasa hatufanyi mambo hayo, hatuendi hivyo. Lakini ukiangalia Pi, mfano mzuri, ukiangalia Pi iliingia na $3, imecheza we, imekuja mpaka imefika 0.39, imeanza tena kwenda juu. Unaona kabisa hii ni sarafu ambayo ina mkakati maalum wa kunani ina burning mechanism. Unaona burning mechanism. Ehe, sasa huu MemeFi imekupandisha tu ghafla alafu imekupoteza. Imeanza tena kujitafuta chini, yani imepoteza trust. Kwa hiyo msimaini kila coin na msihold kila coin. Yani kuna mtu muda mwingine nikiangalia kwenye simu zenu mimi naonaga mpaka huruma sasa. Sasa mtu amehold flop ya $0.5 au $2, alafu nakuja Pepe inakupa itampa mtu faida kama ana Pepe kuanzia labda amehold $500, $700, $1,000, ndio unaweza ukaona matokeo. Sasa we una hold coin eti Pepe ana $2. Ukiangalia Shiba ambayo watu wengi mnafikiri kwamba bado inaendelea kupanda itakuja mpaka $1, itafanya nini? Mnatiana moyo kwenye mambo ambayo hata hayapo. Haya, mtu amehold $2. Sasa why are you wasting your time? Unapoteza muda. Kwa hiyo hii miradi niliyoitaja Hata kama hautaniamini, one day you will trust me. I'm telling you and I'm sure I have done my research. Mimi bwana ni mtu napenda mambo ya utafiti, alafu ni mtu napenda kusoma. Nasoma sana vitu, nafuatilia sana vitu, yani nahangaika sana kwenye kitu ambacho mimi nakuwa ninaona kina hali nzuri ambayo inaweza kumfanikisha mtu. Huwa ninafuatilia mno. Mimi kulala saa 9 ni kitu cha kawaida, kulala saa 12 ni kitu cha kawaida, au kutokulala kabisa alafu nikaamkia kwenye majukumu ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hivi ninavyokuambia, miradi niliyokupa ifuatilie. Pi ifanye tena kwa utashi, hata kama Pi watasema wao sasa hivi bado wana project hii wanazalisha, sijui, yani Pi ni investment ambayo imeshawaingizia gharama kubwa za kurani mradi. Kwa hiyo yule anayekudanganya sio mradi, huu mradi wa Pi sijui wanakula hela za matangazo. Pale kwenye matangazo wameweka stopisha kwa muda wa wiki 2 kama unajisikia. Na wewe unastopisha kila siku. Wiki zote hujawahi kuchangia chochote. Sasa huu mradi unapataje hela? Na ukishagusa, ukisha tapu tumaini ukaanza kuhesabu, muda mwingine unazima data, kwa sababu hautegemei data. Unaona huo mradi, unaona kabisa huu mradi hautumii maswala ya umeme wa simu, hautumii maswala ya nini. Yani ni mradi ambao hausumbui simu yako. Sidra ukishagusa ndo umeshagusa, umeondoka zako. Hata tukisema hiyo Ruby na yenyewe ukishagusa ndo umeshagusa, umeondoka zako. Unaona? Lakini mtu unaenda Telegram una mine coin usipogusa hamna chochote, yani vidole mpaka vinauma, vitakuja kuugua kansa bure. Kwa hiyo chagua coin zako 5, zitendee haki. Zitendee haki, zipe muda kwamba miaka 2, miaka 3 inayokuja, miaka 5, miaka 6, mimi nitakuwa mtu mwingine. Fanya kwa moyo, lakini usimaini kila coin unayoiona Telegram. Na Telegram ni matapeli tu. Ni matapeli tu. Kuna coin ilikuja tu hapa walikuwa wanaitangaza watu, mimi mpaka nikawasema, nikawaambia ninyi mnapotosha watu, mnapoteza watu muda. Mtu analeta coin eti ni ya mmiliki wa nani wa Telegram. Alikwambia nani? Ukienda pale kwenye white paper, white paper yenyewe ni fupi kama nini? Kama nyundo tu. Ina karatasi, hata karatasi moja haijajaa, lakini inataja status ya wale watu kwamba iko chini ya fulani, iko chini ya fulani, chini ya fulani, ambao ndo wamiliki wa Telegram, wenye mradi wa, wenye nani, wenye app ya Telegram, kwamba ndo wamiliki. Nikamwambia hii haiwezi kufanya chochote, alafu ina pre-sale kwamba watu wanunue sio dola 10, sio dola ngapi, na wanawaambia kabisa hii itaingia sokoni kwa dola 10 na inaingia baada ya siku 2. Wewe, yani coin ambazo tumemaini miaka hazijaingia sokoni, na nyingine hatuna matarajio kwamba zitaingia na thamani hiyo. Mfano Ruby watu wamemaini toka 2023 nafikiri mpaka leo bado haiwezi kuwa na hiyo thamani. Bado ina mategemeo kwamba ikija kuingia sokoni labda inaweza kuingia maybe na dola 5. Wewe coin yako umeleta leo, eti kesho baada ya masaa 48 unailist na dola 10. We must be tuwe na precaution. Tuwe na precaution. Tusimaini kila coin. Yani mtu unashinda unahangaika na simu yako, ufanye mambo yako mengine, unahangaika na simu yako, unahangaika, unaingia una tap tap, unaingia iko wapi ile inaitwa sio X nani nani ile, iko kwenye Telegram nafikiri huko. Mwaka sasa wa pili watu wanahangaika nayo. Ni na nini, ni meme coin haijafanya chochote mpaka kesho. Ngapi mnazo share kwenye magrupu, mna share kwenye magrupu lakini zinaishia njiani, hazieleweki, mnawapotezea watu muda. Kwa hiyo mine vitu ambavyo unaona ni vya msingi, lakini ukitoka kwenye kumaini hivyo vitu vya msingi, nenda kaangalie vitu vya kufanya nje ya kumaini, kwamba kuna fursa gani nje ya kumaini ambayo